Kuna wengi sana wako kama.
Katika kujipanga vyema katika mwaka huu, msanii Dullayo ambaye anafanya vizuri katika tasnia ya muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania ameelezea kiundani kazi yake mpya ambayo ndio kwanza kaiachia, inakwenda kwa jina la Nimeamua, ambapo amesema kuwa kazi hii kwake ni bora kuliko zote zilizotangulia.
Kuna wengi sana wako kama mimi.
Ninachoweza kusema ni kwamba katika nyimbo ambayo nahisi inaweza ikakamata kwa muda mfupi sana, yani haraka ikashika, ndo hii nyimbo yangu itakuwa ya kwanza, kwa sababu mara nyingi nyimbo zangu waga zinachelewa chelewa kushika. Kweli mziki umekuwa una ushindani mkubwa, yani kwa mfano kama kipindi hichi tena cha mwezi wa pili wa kwanza, kila mtu anataka arudi kwa mwaka huu akiwa na nyimbo kali. Watu washatoa nyimbo zao, nimewasikiliza pia, na mimi nimeamua kutoa ya kwangu hii ambayo nimeamua.
Kirudi utakisi, ngoja kwanza niwahi kazi.
Mwanamuziki mwenye kipaji ambaye ana mchanganyiko wa tamaduni mbalimbali, Saba Anglana atafanya onyesho kubwa kabisa huko Nairobi mwishoni mwa wiki hii. Mwanamuziki huyu mwenye asili ya Ethiopia aliyochanganyika na Kisomali pamoja na Italy amekuwa nchini Kenya tangu tarehe 26 katika sherehe za kuelekea maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya wanawake duniani ambayo itafikia kilele chake tarehe 8 mwezi Machi. Saba atapanda jukwaa moja na kundi maarufu linalofanya muziki wa Kiafrika la Kayamba Africa lenye makazi yake huko huko Kenya.
When I know I'm thinking when I'm tripping on my end,
Nyota wa muziki kutoka nchini Uganda anayefanya miondoko ya hip hop MC Becky 256 amefanya remix ya ngoma iliyotoka hivi karibuni kama mchango wa kumbukumbu wa marehemu Whitney Houston na kuiongezea ladha ya Kiafrika zaidi, ikienda sambamba kabisa na michano ya rapper Twista kutoka Marekani. Katika remix hii iliyopatiwa jina la Tribute to Whitney Houston, Becky 256 pamoja na Twista wanaongelea vitu mbalimbali vyenye mguso ambavyo Whitney alivifanya katika enzi za uhai wake. Becky amesema kuwa mashairi yake katika wimbo huu yanatokana na hisia zake halisi na upendo aliokuwa nao kwa mwanamuziki Whitney Houston, na anachukua nafasi hii kutoa salamu za rambirambi juu ya kifo chake kwa niaba ya Waafrika wote.
Kuba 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 lero.
Mwanadada Erykah Badu hataweza tena kufanya onyesho katika tamasha aliyokuwa anatazamiwa kuwepo kutoa shavu kwa Malaysia kutokana na tatuu alionao mwilini yenye maandishi ya Kiarabu yenye kusomeka Allah, yani Mungu. Badu amezuiwa na kamati ya kiserikali inayosimamia mambo ya utamaduni baada ya kuona picha mwanamuziki huyo akiwa na tatuu hiyo katika bega lake, jambo ambalo hawakupendezwa nalo. Maelezo kutoka kwa waziri wa habari wa Malaysia, Rais Yatim, yamesema kuwa tatuu ya Badu imekuwa ni kikwazo kutokana na hofu kuwa inawezekana ikazua machafuko kutoka katika jamii na kutishia usalama na amani.
Oh, but I.
Nyumbani kwetu ma nilikutambulisha na marafiki zangu walikupenda sana. Oh yes, ni Sam Machoza ndani ya Channel 5, nipo na Dominic. One love.
Yeah, ni burudani ambayo unapata hapa EastAfricaTV ambayo ni sehemu ya maisha. Asanteni sana kwa picha za Hala 5, kwa kweli zinapendeza mno, na usisahau kutuma video clip yako. Chukua simu yako, piga picha ya video na isizidi sekunde 30. Yeah, tuangalie basi leo kuna nani hapa. Tunamwona mshikaji hapa anasemaje?
Nduna hapa naongea, Nduna Songea aka Laurent Tuzo Ndunguru, kona bajaji pale Afrika sana nakopatikana. Napenda kutuma salamu zangu japo tatu tu kwa watu wangu wa nguvu. Mmoja wapo wa kwanza akiwa John Njunde, Rusekelo Mbwele pamoja na Nasibu Mkwawa. Naangalia E-Newz pamoko sana sana.